Mimi naitwa au najulikana vyema kama Father Otto au kutokana na wito wangu Brother Otto. Ni mhudumu wa Kanisa Anglican Tanzania katika Diocese ya Dar es Salaam kwa miaka kadhaa iliyopita. Kituo changu katika harakati hizo nilizonazo kama mwanzilishi na muasisi wa shirika na kituo cha watawa kipo huko Minaki katika wilaya ya Kisarawe, lakini sasa hivi ile ni shule ya sekondari high school ambayo ina wanafunzi wa kidato cha tano na sita tu kwa sasa, shule ambayo zamani ilitaifishwa na ikawa shule ya serikali kutoka mission ya kanisa Anglican hapa Tanzania, na ni kituo maarufu na ni kituo cha zamani toka kipindi cha wakoloni, na ndio senta kubwa za elimu zilizo chache zilizokuwepo katika nchi hii. Na sasa hivi niko katika kampeni kutoa hamasa kwa viongozi wa kanisa, wazazi pamoja na vijana wenyewe. Kwa hiyo kwanza tulipita pita huko mitaani toka 2013, ingawa harakati zenyewe zilianza nyuma ya hapo, na kuna kipindi tulipata vijana kutoka Masasi, tulipata kijana mmoja kutoka huku katika diocese ya Tanga, lakini ilikuwa tupate kijana kutoka Zambia.
Wito huu utawa hasa ni nini, maisha na shughuli zake?
Msingi wa maisha ya utawa uko katika mambo matatu ambayo huitwa mashauri ya Injili. Tunaposema mashauri ya Injili, haya ni mambo ya msingi ambayo hata Bwana Yesu mwenyewe aliishi hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine utawa ni kumwiga au kufuata lifestyle ambayo Bwana Kristo mwenyewe aliishi. Mashauri haya ya Injili ndiyo pia yanaitwa nadhiri tatu za utawa. Kwa hiyo hii ndiyo misingi mikuu ya utawa ambao ni utii, usafi, huu usafi kwa maana ya vile vile ubikira, na ya tatu ni umaskini. Kwa hiyo katika hii misingi mitatu katika wito wa wakfu wa utawa ndio mambo mashirika mengi ambayo wanazingatia. Lakini sisi shirika letu tunaloliunda linafuata dhamira na itikadi ya Mtakatifu Francis inayo yenye msisitizo mkuu katika kuishi maisha ya kawaida, maisha ya chini na kujali mambo ya umasikini, lakini na kuwajali masikini wenyewe.
Vijana ambao unawatangazia kujiunga na wito wa utawa, anaposikia kwamba unatakiwa uishi katika hali ya umaskini, unadhani ufafanuzi wa hili jambo likoje?
Kwanza, dhamira yenyewe ya umasikini au concept au dhana ya umasikini ni dhana ambayo ni tata. Lakini tunaposema umasikini wa Injili, ni umasikini mtakatifu katika misingi ya Injili. Umasikini ni kama ndio adui, na katika taifa letu umasikini ni moja wa maadui watatu wanaolikabili taifa hili. Lakini tunaposema swala la umasikini lina maana nyingi na kadha wa kadha. Sasa katika utawa, mtawa ni maskini kwa sababu kwanza katika viapo na namna ya maisha anayoishi, anaishi maisha ya kimaskini kwa sababu hana family. Kwa hiyo ni kama amejikana au ameacha haki zake fulani ili aambate maisha yanayohusiana na ibada tu. Na kwa namna nyingine huo umaskini unaleta namna ya changamoto. Hutakiwi kujibweteka, unatakiwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa vile vile. Na hao watawa wenyewe ni kama vielelezo vya utendaji wa kazi. Kwa hiyo japokuwa hao watawa wanazalisha, wana miradi na mipango mbalimbali kupigana juu ya umaskini, lakini vile vile inafuatana na kustawisha kilimo bora, ufugaji na ugunduzi wa mambo mengi mbalimbali. Na kama ukiangalia hili swala utakuta kuwa hivi vituo vya afya ni senta za mambo au masuala ya kielimu. Kwa hiyo elimu inaendana na watawa, na hao watawa ni kama wao maisha wanayoishi ni maisha ya kuwa sauti ya hawa maskini. Maskini ni mtu ambaye watu hawamjali wala hawana muda naye.
Kama tumejifunza au tumeangalia kielelezo cha Mother Teresa wa Calcutta, tunaweza tukaelewa mtawa hasa anatakiwa ajitoe vipi katika kuwahudumia na kuwajali watu maskini wasio na msaada na ambao jamii haina habari nayo, imewaacha na kuwatupa. Kwa hiyo tunaposema maskini ni ile maana ya kwamba unakuwa maskini lakini kuwa kwa namna nyingine mtetezi wa wale maskini.
Nani hasa ambaye anaweza kuwa mtawa?
Anayeweza kuwa mtawa ni mwanaume yeyote na mwanamke yeyote, lakini sasa inadipendi na umri. Ile katiba yetu tunasema ni mvulana yoyote au msichana yoyote aweza kuwa mtawa, kwa sababu utawa vile vile ni mafunzo. Huyu Brother Otto ni mzee, lakini sio kwamba ameibuka tu kuwa mzee. Kwa hiyo wanaotakiwa hasa ni tunaanza na hawa watoto, na kwa vile lugha ambayo inaweza ikaeleweka, tunadili sana na hawa vijana wanaosema rika la kati. Kwa hiyo katika kampeni zetu tukiwapata vijana wa rika la kati, ndio tunaweza tukatoa hamasa ile na kuhabarisha taarifa hizi, na kwa vyovyote watawa wanaonekana hata kama si katika kanisa letu la Anglikana, lakini kanisa Katoliki ni kielelezo kizuri cha watawa, wawe wa kike au wa kiume. Na ukiangalia walio wengi katika makundi ya au mashirika ya watawa, utakuta wengi ni vijana.
Mtu anayehitaji kujiunga katika wito wa utawa kupitia shirika hili ambalo Brother Otto anasimamia, Mtakatifu Francis, ni njia zipi anaweza kuzitumia na hatimaye akaweza kuungana na wewe?
Njia ziko mbalimbali. Anaweza akawasiliana na wahudumu wa kanisa kwa maana ya mapadri, wainjilisti, walimu au makatekisti, wazazi wanaotufahamu walioko dayosisi ya Tanga, Dar es Salaam na madayosisi mengine ya kanisa la jimbo la Tanzania. Lakini vile vile anaweza akawasiliana nasi moja kwa moja ni 0713 57 12 79, ama anaweza akatumia Voda ambayo ni 0767 inaishia vile vile 57 12 79, au anaweza akatumia Airtel ambayo ni 0783 57 12 79.
Neno lako la mwisho kwa kanisa, lakini pia na watu wote ambao wamebarikiwa na ujumbe huu ulioutoa.
Tunaomba mahali popote kutakapokuwa na kongamano, semina au wale wanaoandaa semina zinazowahusu watoto, vijana, basi wanaweza wakatualika katika semina na makongamano hayo ili wakatupangia mada na sisi tukatoa mada zetu.